E bwana, kumekuwa na kila mtu anatoa maneno yake kuhusu watu maarufu, wasanii kujiingiza kwenye siasa, na mimi nipende niweke wazi. Unajua, ukiona vijana wengi wamejitokeza maarufu kuomba ridhaa ya chama kwenda kugombea sehemu moja, kutaka ridhaa ya kwenda kuwawakilisha wananchi wa sehemu husika bungeni, jua kuna kitu kimetenda, kuna kitu kimetendwa, kuna mafanikio yamefanyika. Pasingokuwa na mafanikio, hakuna mtu angetamani kuingia kuwawakilisha watu katika sehemu husika. Na watu wanafanya hivyo wanatamani kuwa sehemu ya historia. Kumekuwa na minong'ono, wasanii wameona kuna hela nyingi, sijui mishahara, marupurupu, bonus. Mimi naomba niwahakikishie kitu kimoja. Kama pesa wasanii wanajua kuzitafuta, kama marupurupu wasanii wanayapata mengi sana. Wanachokifanya ni kutafuta kuandika history. Unapoandika history kwa mtu kiongozi ambaye amefanya vizuri, inakuongezea value katika maisha yako. Kila mtu anataka kuwa sehemu ya historia ya mafanikio ya nchi. Kila mtu anataka kuwa sehemu ya historia ya matukio makubwa yanayofanya na JPM. Angalia ma flyover, angalia ma hospitali, angalia madaraja, angalia lami barabarani, angalia maisha ya Watanzania sasa hivi. Watu tumekuwa na uzalendo. Nani asiotamani kuwa katika historia hii? Kila mtu anatamani kuwa katika historia hii. Mimi binafsi natamani hata kesho, kesho kutwa nikitangulia niwe sehemu ya historia ya mafanikio haya. Ndio maana naomba ridhaa kwenye chama changu. Kama wakiona natosha kwenye viatu, basi niweze kuwawakilisha wananchi wa Kawe. Na sio dhambi, kwa sababu hii ni katiba inanilinda. Haya ni maamuzi ya kwangu mimi na chama changu kinaniruhusu kuomba ridhaa ya kuweza kuwawakilisha watu wengi wa sehemu ya Kawe. Kwa hiyo mimi ni wakumbushe Watanzania, huu sio wakati wa kuonyeshana vidole. Hii ni wakati wa kuanza kupongezana, kwa sababu hatua ya kuchukua fomu sio jambo dogo kama vile mimi na wewe unalifikiria. Yuko bwana mmoja aliwahi kusema, ukiona mafanikio ya mwenzio amepiga hatua moja au nyingine, basi wewe tamani kupiga hatua tano. Yamefanywa mengi na viongozi wengi, na mimi natamani kutumia uwezo wangu na kipawa changu Mungu alichonipa kuweza kufanya jambo. Na niwakumbushe, mzarau mwiba mguu utatende. Tusichukuliane poa. Unajua, kuwa kiongozi au kipawa cha kuongoza sehemu, unatazamwa tu kimatendo yako. Kama Steve Nyerere aliweza kuwaongoza Bongo Movie na kuvuka hatua moja, kama Steve Nyerere aliweza kuziongoza taasisi kubwa kama Swahili Flix walivyokuja hapa, aliweza kuwapa dira ya mafanikio na wakafanikiwa. Naona kabisa akivaa viatu vya Wanairinga anaweza akafanikisha jambo fulani. Ni kweli Wanairinga wanahitaji, ni kweli Wanairinga wanahitaji mtu ambaye wanasema mwenye uthubutu. Unajua kiongozi sio tu maneno, kupiga kelele, kuongea, kufanya nini. Kiongozi ni yule mtu ambaye anaweza akathubutu kwa jambo lolote kubwa. Steve ni miongoni mwa vijana ambao wanathubutu. Yaani sehemu ambayo hutegemei, Steve anasema inawezekana. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kuwezekana, naamini kwenye uthubutu, naamini kwenye utayari. Hivi vitu ukiwa navyo, basi ukiwa kiongozi utawafikisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nawaambia tena Wanairinga, mkipata nafasi ya kupewa Bwana Steve Nyerere, mtendeeni haki, mpeni nafasi, mshikeni mkono. Snura kama Snura, nafikiri tupo kwenye mazungumzo mazuri, tupo kwenye hatua nzuri. Unajua ndoa inapangwa na Mungu, ndoa hatukurupuki, ndoa tunajipa time, tunajipa muda kidogo. Kwa sasa hivi niko navuta subira na Snura, nimempa muda ajitafakari. Tumeshamalizana mambo mengine yote, sijui kutongozana, kuwekana sawa, nimemueleza mianya yangu, njia zangu za uchumi, naye kanielesha maisha yake, ugumu anaopitia, changamoto zinazomkuta, kanieleza, nimemwambia hizi naziweza, hizi siziwezi, hizi naziweza, hizi siziwezi. Kwa sasa hivi nimempa muda ya jitafakari. Sasa mimi kwa upande wangu nimejitafakari, nimeitafakari familia yangu, nimeona kabisa mtu wa pili anahitajika. Kwa hiyo namsubiria yeye kujitafakari, akija na jibu sahihi mimi nitapokea, na majibu zote yanakuwa mawili, ndio au hapana. Kwanza ujue mke wangu anajua dini, hilo nataka ulijue. Yaani mke wangu mimi nimemfundisha dini na ana imani. Katika wanawake ambao wana imani, mke wangu ana imani sana kiukweli, namshukuru Mungu, alhamdulillah. Mke wangu nikimwambia jambo lolote ili la pepo, ili naitafuta pepo, anakuambia baba nenda. Kwa hata hili, kwa sababu ni pepo naitafuta, lazima lazima ataniambia. Kwa sababu miongoni mwa watu walionishauri anamtaka nani awe mke mwenza, akamtagua Snura. Kwa sababu mke wangu mimi ndio mtu wa kwanza ananiambia asi leo umebugi kitu fulani.
Yaani yeye ndo mtu wangu wa kwanza, akinipa ushauri yeye nauchukua. Chochote mimi ninachofanya, kumbuka nyuma yupo mke wangu.